Ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa imewapeleka watumishi wake kwa awamu ya pili sasa katika kikosi 833 KJ Oljoro ili kupata mafunzo ya awali ya kijeshi na kimkakati yatakayowasaidia katika utendaji wao wa kazi. Tupate taarifa zaidi.
Watumishi waliohudhuria mafunzo hayo ya kijeshi kwa muda wa wiki 6 mfululizo, shabaha ikiwa ni mkakati wa kuwajenga na kuwapika ili wawe waadilifu, wazalendo na walinzi wa rasilimali za taifa, nidhamu na mafunzo mengine ya kimkakati kwa ustawi wa taifa popote wanapokuwa mahali pao pa kazi. Akionyesha kuridhishwa na ukakamavu wa kundi la pili la vijana hao baada ya kupita kwa mwendo wa pole na ule wa haraka na baadaye kula kiapo cha utii kwa Rais, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi Dr. Azizi Mlima anasema walifikia uamuzi huo ili kumuunga mkono Rais Magufuli katika mkakati wake wa kujenga nidhamu ya watumishi wa umma na uadilifu sehemu za kazi.
Msukumo huu ulifanya wizara kutengeneza programu maalum kwa watumishi wake ya kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa ili kutimiza azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ya kujenga nidhamu na uzalendo kwa watumishi wa umma katika kuwahudumia wananchi na kuipenda nchi yao.
Mafunzo haya yatakuwa ni kichocheo katika kuikuza na kuitekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Wakati mnaingia getini tulisema hayo mliotoka nayo huko, nilisema yaishie mlangoni. Hapa ni amri tu.
Vijana watakaopata mafunzo haya wao wenyewe watakuwa sehemu ya jamii itakayowezesha taifa kupiga hatua na hatimaye kufikia malengo ya serikali yaliyokusudiwa.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.